Jina naitwa Rehema Edward, mzaliwa wa Dodoma kijijini cha Muungano. Nilitoka nyumbani nikaja Arusha. Nilipokuja Arusha kutafuta kazi za ndani, nimefanya kazi za ndani sana. Nikafanya kazi kwa Mama Leila, nikakaa kwake muda mrefu sana mpaka nikazaa mtoto wa kwanza kwake. Nikakaa hapo, baada ya muda yule mama alikuja akapoteza maisha, nikaondoka. Nilivyoondoka pale ndo nikaenda kuishi kwa mama Jaki. Nilikaa pale kwa mama Jaki. Pia nikapata kijana ambayo naye amenipa mimba. Kwa hiyo nikakaa pale kwake kidogo, ikatokea mzozo. Ilivyotokea mzozo basi pale niliondoka. Nilivyoondoka pale nilibidi nikaishi Iliboru, ambapo nilikaa pale kwenye kinyumba changu cha udongo tulikuwa nimepangisha. Basi mama Meku akawa ameniajiri saluni kwake. Nikafanya kazi saluni kwa mama Meku hapo, ndo huyo kijana anaitwa Peter Judas Mwanga aliniona pale, akasema kuwa anataka kunioa. Basi na mimi nikakubali, basi akaenda akanitambulisha na kwao. Basi ilikuwa tu ni vizuri. Baada ya hapo tukaja tukaa tunapangisha hapa Ngusero, tukaishi hapo. Tukapata mtoto wa kwanza anaitwa Gasto ambao ni mzima tu hana shida, lakini nilitoka 40 nilikuwa na mimba. Baada ya hapo manyanyaso ikaanza, lakini nilijitahidi tu kwa kuvumilia mpaka nikaja nikajifungua mtoto wangu. Lakini huyu mtoto baada ya muda akabadilika. Alivyobadilika na yeye baba akabadilika. Basi ikawa ni manyanyaso mwanzo mwisho, yani ni ananipiga, ananinyanyasa. Sasa nikaona namuona manyanyaso yanazidi, ikabidi niondoke. Nilivyoondoka pale nikaa nimekimbilia kwa mama moja tu Mafaraja Iliboru. Nilikaa pale kwa Mafaraja Iliboru pale, baada ya muda akaja pale akamtisha yule mama. Yule mama akabidi anitoe pale, akasema kwamba asije akaja kukuzuru. Basi mimi niliondoka pale nikarudi kwake. Baada ya kurudi kwake ikawa sasa ni changamoto, akaona kama vile yani nimerudi tena kwake ambapo anaendelea namletea, naona kama vikero. Nilikakimbilia nyumbani. Nilivyokimbilia nyumbani ndo kule kurudi nyumbani kule babangu akaniambia rudisha huyo mtoto wa watu, wenyewe wanajua maslahi yao. Kwa hiyo sasa wewe cha kufanya rudisha huyo mtoto wa watu. Kweli niligombana babangu sana, lakini baada ya hapo mimi nilirudi tu Arusha. Baada ya kurudi Arusha nikarudi zangu kukimbia tena, nikakimbilia kule kwao Moshi. Kwenda kule Moshi, yuko ifi yangu mmoja, yeye akasema kwamba mimi wao kwenye boma lao hawana taira wala kilema. Nikabidi huyo kilema wangu nimpeleke kwa mama yangu. Kwa hiyo mimi sikwenda kwa mama yangu. Nilirudi hapo nyumbani, kurudi hapo nyumbani tena yule baba akaanza kuninyanyasa sana, kuleka mishale, kunipiga sana mpaka majirani wakawa bidi wanaona tu huruma kwa kweli. Baada ya hapo mimi sasa nikaona sasa hapa nitakuja kufa, maana maiti haiongei kwa kweli. Umeona? Nikabidi niondoke pale, nikaja kwa mzee Maria hapa kutafuta chumba. Kweli baba watu alinipa chumba, hata sikumpa hata 10, na nilihamia hapa nilikuwa sina hata kitu chochote. Nikaanza tu kukaa hapa. Basi yeye mwenyewe tu kwa tiada zake akaanza kutafuta mwenyekiti, balozi wengine na watu wengine ili kuweza kunisaidia mimi nitaishije, kwa sababu mwenyewe ameniona changamoto ya mtoto jinsi ilivyo. Basi akatafuta watu wake tu hapo basi, na watu wengine wakawa wamekuja hapa wakaanza kunisaidia saidia, kila mmoja anayekuja na chochote. Basi baada ya hapo walikuja tu watu wengi wengi, na wengine wanakuja, mwingine anakuja na nguo, unga, hivyo hivyo. Basi kanisa nikaa naenda kanisani pale naeleza, basi nao kanisa wakaona sasa tutafanyaje, nao wakaona sasa waanze kutoa msaada wao. Basi ndo wakaa sawa, wanajitahidi hivyo hivyo, mara chakula, saa zingine nikikosa ni kama labda hawajaja wenyewe, mimi naenda tu pale. Saa zingine wakawa wanajitahidi kulipa kodi, na wengine pia tu ambao wakiona kwa muda ambao wanaona sasa labda sasa hivi tu yule mama ambayo tulimuona msaada wake inabidi sasa tuende tukamsaidie tena. Kwa hiyo wakawa na yani kama mtu akijitolea kunisaidia hichi anakuja. Wengine tu akawa kwa mfano labda wewe mtu amekuja na mtu wake, mwingine anakuja hivyo na mwingine. Basi maisha yangu kwa kweli mimi naishi maisha ya msaada tu. Wakati tunaishi pamoja mafanikio yalikuwa tu ni mazuri, mpaka amenunua kiwanja tukiwa pamoja, akajenga nyumba tukiwa pamoja. Basi mimi ndikaa namwambia tu tuhamie kule, lakini yeye hakutaka, na sikujua labda kwenye kichwa chake alikuwa anawaza nini. Kwa kweli sikujua. Ila baada ya hapo mimi tu niliona nifanyaje? Niondoke. Nilivyoondoka basi sasa yeye huku nyuma hata hakwenda kuishi kwenye ile nyumba, aliacha hivyo hivyo jinsi ilivyo, akaenda kuishi na mwanamke wake kule. Na hivyo anavyosema yeye kwamba hawezi kumsaidia mtoto huyu wala kunipa chakula mimi, eti mimi nikila chakula hicho Nitatumiwa na wanaume wengine, lakini sio hivyo. Ningekuwa nataka labda mimi kutumiwa na wanaume, ningemchukua huyu mtoto nimtupie yeye ili niweze tu kuja kufanya, yani huo kama ni uhuni basi nifanye, lakini siwezi, na wala huyu mtoto siwezi kumpa mtu yoyote.
Alishawahi kukwambia kwamba labda pengine anamhitaji mwanae?
Siku zote hizo tangu nimehamia hapa wala hajawahi kusema kuwa anamtaka mtoto. Cha kushangaza tu hapa karibuni tu aanza kutu kuongea na watu, oh, mimi namtaka mtoto wangu. Hasa wenzake marafiki wanamuuliza, huyu mtoto unayotaka kumchukua na mtoto ni mlemavu, unataka kumpeleka wapi? Baada ya hapo sasa mimi nikaona mbona sasa hii kitu inakuwa changamoto, nikabidi nimpigie dada yake. Nilipompigia dada yake, dada yake akasema, nikamwambia mbona huyu mtu anasema anataka mtoto? Na baba alisemaga kwamba huyu mtoto nisimpe mtu aina yoyote. Dada yake akasema hakuna mtu ataweza kubeba huyo mtoto, maana mama yetu amezeeka, hawezi akamua kabla ya siku zake. Yetu apambane na msalaba wake. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi huyu mtoto wangu kwa kweli siwezi kumpa mtu aina yoyote. Nitakaa naye mimi tu. Sitawezi kumpa mtu yoyote. Kama yeye anavyotaka kumchukua mtoto anampeleka wapi? Na wakati yeye yuko na mwanamke mwingine. Sidhani kama huyu mwanamke wa kambo anaweza kuishi na mwanamke na mtoto mlemavu kama huyu, kwa sababu mzima mwenyewe anapata changamoto. Sembuse huyu ambaye hajiwezi kwa kitu chochote jamani. Kwa kweli Watanzania mimi ninawaomba tu, kwa sababu hapa nilipo nina changamoto nyingi tu ambazo kwa mfano kodi ya nyumba, nikifanikiwa angalau rumu moja ama mbili, kwa kweli nitashukuru Mungu. Maanake nina changamoto nyingi tu, mara pambazi za mtoto, vitu vingi vingi tu ambavyo mavazi. Maanake mimi sio kusemekana labda napata hela kusemekana nikaenda dukani nikanunua nguo, hapana. Ni watu wanaleta tu za mtoto, vyakula nini hivyo. Mtanzania ambaye anaguswa kunisaidia mimi ni kwamba apitie katika TV hii ambayo inaongea nayo hapa. Aidha namba zangu za simu ambayo ni 0752 44 87 14.
Rudia tena namba zako.
0752 44 87 14. Ndio.
Kwa majina naitwa Roma Naisi, ni mwenyekiti serikali mtaa wa Ngusero, kata ya Usunya Ejeyara. Nafikiri mimi nimshukuru Mungu kwa kuwaleta ninyi, kwa sababu kufika kwenu pia ni wito wa Mungu. Kwa sababu kufika kwenu inaweza ikawa ni msaada mkubwa kwa mwanamama huyu na mtoto ambaye mnamuona kwamba ni mtoto mlemavu, na ulemavu wake haujaanza leo, umeanza akiwa na miezi 4. Kwa hiyo ni muda mwingi amekuwa akiteseka pamoja na mama yake ambaye anamlea pia. Lakini sambamba na hilo pia nimshukuru baba mwenye nyumba ambaye anaitwa Agustino Malia, ambaye pia ni mjumbe wa serikali mtaa ofisi yangu, kwa kuweza pia kumpa mwanadada huyu hifadhi toka alipoanza kuishi eneo husika. Lakini pia na nafikiri pia niwashukuru Kanisa Katoliki kwa sababu pia na wao wameguswa baada ya kumuona mwanamama huyu akiwa katika hali ya maisha ambaye sio salama kwa kweli. Ila pia ukweli ni kwamba mazingira ambayo mmeyakuta kwa sasa, ukweli ndugu wanahabari, ni kwamba mazingira haya mwanzoni hayakuwa salama. Mama huyu ameanza kwa kuingia ndani ya nyumba hii kwa kulala chini. Lakini pia niwashukuru watu baada ya kumuona mwanamama huyu na mwanamtoto, kila mmoja aliguswa kivyake na waliweza kutoa msaada mbalimbali ambazo mnaziona kwa hapa. Na hata nyumba hii ukitizama utafikiri ni mtu mwenye uwezo, lakini yote ni kutokana na misaada kama na nyinyi ambavyo mmeambiwa na mkaweza kujigusa kufika eneo husika, na mmeshajionea jinsi ambavyo mlikuwa mkiambiwa kwa njia ya simu, lakini mmejionea sasa kiuhalisia. Kwa hiyo sasa mimi niseme baada ya kutoa shukrani hizo, baada ya nafikiri mmemhoji mama mwenye mtoto na mmesikia taarifa zake, alikotoka, maisha yake, changamoto zake. Mimi niungane na ninyi kwamba ninaomba msaada kwa kupitia angalau basi vyombo vya habari hivi kwa ajili ya mwanamama huyu angalau aweze kujikimu kimaisha. Maana ukweli ni kwamba kodi ya nyumba anadaiwa na hata mwenye nyumba amekuwa akivumilia, lakini pia sio msumbufu mwenye nyumba. Anaweza akakaa zaidi ya miezi 9 mpaka mwaka, lakini baada ya Wasamaria kujitokeza deni linaendelea kulipwa taratibu, lakini siku hadi siku deni linaendelea kuongezeka. Kwa hiyo mimi nafikiri maelezo mengi kupitia kwake mmeyapata. Kwa hiyo mimi niseme na mimi niungane na ninyi kwamba tunaomba msaada kwa kupitia taarifa hii.